Gilly Bonny Online TV.
Ushirikiano ulitolewa wa kutosha sana. Kwanza dereva alikwenda kuripoti hilo tukio polisi baada tu ya kumkimbiza mwenyekiti hospitali. Alikwenda kutoa ripoti tukio na PF3 ikatolewa. Na dereva akarejea baadaye kwa ajili ya mahojiano. Na dereva amefanyiwa mahojiano kwa siku kadhaa. Kitu ambacho kilikuwa na ubishani wa muda mdogo kati ya polisi na dereva ilikuwa ni swala la polisi kumlazimisha kumhoji bila uwepo wa wakili wake, ambayo ni haki ya kisheria. Mara baada ya haki hiyo kutekelezeka, wakili alipokwenda kwenye mahojiano, mahojiano yaliendelea na aliondoka akarudi, akaondoka akarudi, wamemhoji kwa mara kadhaa. Na kwa sababu polisi wameamua kusema, ni vizuri na sisi tukasema wazi kwamba ni bahati mbaya kwamba katika jambo hili, kwa lengo la kuhamisha mjadala, jeshi la polisi badala ya kufanya uchunguzi huru, jeshi la polisi limekuwa likiwaita baadhi ya watu kama ni mashahidi, alafu baadaye wanaanza kuwahoji kwa vitisho na kuwafanya kama vile ni watuhumiwa, wakiwalazimisha kuandika maelezo ya uongo ambayo polisi tayari wameshatoa hadharani, na wengine kuwapiga. Na mmoja wa watu ambaye walimfanyia hivyo ni mfanyakazi wa ndani wa mheshimiwa mbunge, alikuwa mbunge Joyce Mukya. Walimfanyia vitendo vya namna hiyo, wakimlazimisha kuandika maelezo yanayoshabiana na kitu ambacho polisi wameshakisema hadharani ili kuhalalisha uongo wao. Katika mazingira namna hii, tuliona ni vyema wale ambao wanaitwa wakapata haki ya kuwa na mawakili ili wasilazimishwe kuandika maelezo ya uongo kuhalalisha uongo ambao umesemwa tayari hadharani na jeshi la polisi. Na hii imekuwa ni mfululizo, ndugu wanahabari. Matukio ya namna hii ya kujaribu kutengeneza mazingira ya kuhalalisha uongo yameendelea Dodoma, yakahamia mpaka Dar es Salaam wakati mwenyekiti Mbowe alipolazwa katika hospitali ya Aga Khan. Zimefanyika jitihada za viongozi wengi waandamizi wa polisi kufika Aga Khan kujaribu kutafuta taarifa, wakidhani kwamba mwenyekiti Mbowe hakuumizwa kama ambavyo chama kilieleza na kama ambavyo hali halisi ikijidhihirisha. Na taarifa nilizopokea mimi, kati ya watu ambao walizunguka sana hospitali ya Aga Khan ni pamoja na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Mambo Sasa, na wengine wa jeshi la polisi. Sasa baada ya jitihada zote hizo ili kutafuta mazingira ya kuhalalisha huo uongo, huu mfumo wa upotoshaji ukasambaza taarifa ya uongo ya mitandao ya kijamii ya kilichoitwa X-ray ya mwenyekiti, wakiongezea maelezo kwamba hii ni uthibitisho kuwa mwenyekiti Mbowe hakuvunjika mguu. Wakati nilipozungumza na nyinyi vyombo na vyombo vya habari hapa, niliwaeleza kwamba tunafanya utaratibu wa kumleta mwenyekiti Mbowe Dar es Salaam wakati huo tarehe 9 nilipozungumza na nyinyi, ili afanyiwe uchunguzi wa kutosha wa kitabibu kuhusiana na madhara ambayo ameyapata kutokana na shambulizi hilo. Kwa alipofikishwa hospitali ya Aga Khan, ilibidi kufanya uchunguzi kwenye maeneo mbalimbali ya mwili yaliyokanyagwa na watu ambao walimshambulia. Sasa katika mwili wa binadamu, kwa Kiswahili wote tumezoea kuita tu mguu, lakini mguu una sehemu mbili. Una sehemu ya unyayo wa mguu, foot, na una sehemu ya mguu kwa umoja, kwa upana wake, kwa maana ya kwa Kiingereza leg. Sasa wao, kwa sababu mwenyekiti alichunguzwa maeneo mbalimbali, alifanyiwa x-ray maeneo mbalimbali, wakachukua x-ray ya sehemu ya foot, yani kipande cha mguu ambacho kilifanywa uchunguzi ili kuona je na chenyewe kimeathirika au la, ambacho hakikuwa na kuvunjika. Wakaacha x-ray iliyopigwa sehemu ya leg ambayo ndio inaonyesha kwamba wapi amevunjika, wapi ameumia, wapi amepata madhara yaliyosababisha mpaka afanyiwe operesheni, alafu wakasambaza kwenye mitandao ya kijamii ili kujaribu kupotosha ukweli na kuendelea kuhalalisha uongo uliokuwa unasemwa Kwamba hakuvamiwa, eti alikuwa amelewa chakari kwa uongo wao na kwamba ameanguka, ili kuhalalisha huo uongo wa kwamba hakuumia. Kwa haya yote haya tumelazimika kuyasema kwa sababu tumeona baada ya taarifa potofu ya polisi ya tarehe 12 tulidhani kwamba polisi sasa itaendesha uchunguzi huu kitaalamu na kutoa hitimisho la kitaalamu. Ni bahati mbaya kwa kauli hii ya IGP aliyoitoa inaashiria kwamba bado jeshi la polisi linajihusisha kwenye propaganda hasi. Katika mazingira hayo, hatuna imani na uchunguzi unaofanywa na jeshi la polisi, kama ambavyo kwenye tukio la Mheshimiwa Tundu Lissu tuliwaachia nafasi, hawakuchunguza ipasavyo, tukatangaza kutokuwa na imani na uchunguzi wao. Hatuna imani na uchunguzi ambao unaendelea kufanywa na jeshi la polisi, na chama kinaendelea kutafakari. Kauli imetoka jana, chama kinaendelea kutafakari hatua za ziada za kuchukua, lakini katika hatua hii kwa sasa tungependa wananchi wapuuze hizi njama za jeshi la polisi kutumika kuhalalisha kauli za uongo zilizotolewa na spika na wabunge wa CCM katika kipindi hiki cha uchaguzi ili kuchafua Chadema na kuchafua viongozi wa Chadema katika wakati ambapo tunajiandaa kwa ajili ya kuwaongoza Watanzania kufanya mabadiliko makubwa katika nchi yetu. Kwa hiyo ni jambo la pili ambalo nilitaka nilizungumza. Jambo la tatu nyingine tena, jeshi la polisi kujaribu kusema uongo kama vile mwenyekiti Freeman Mbowe hakushambuliwa na watu wasiojulikana, na amekwenda mbele zaidi akisema kwamba wanakusudia pengine kumpeleka mwenyekiti Mbowe mahakamani kama watabaini kwamba maelezo ni ya uongo. Kauli zote hizi zina dhamira tu ya kutengeneza hali ya mashaka. Sasa kauli hii ingetolewa sasa na IGP peke yake ingeweza kupuuzwa, lakini kwa kuwa kumekuwa na series mfululizo wa kauli kwa muda toka mwenyekiti Mbowe ashambuliwe alfajiri ya kuamkia tarehe 9 Juni, shambuliwe tarehe 8 kuamkia tarehe 9 Juni, kumekuwa na mfululizo wa kauli. Mtakumbuka wanahabari, mara baada ya tukio kutokea, kauli ya kwanza ilitolewa na jeshi la polisi kupitia kwa RPC wa Dodoma. Yeye wakati huo alikiri, alisema wazi kwamba mwenyekiti Mbowe ameshambuliwa, isipokuwa tu akataka kulihamisha kwamba lisihusishwe na siasa. Na wanahabari, ni vyema mkafahamu, IGP wa RPC Muroto, kamanda wa polisi Dodoma, kabla ya kuzungumza na vyombo vya habari alfajiri ya tukio, RPC Muroto alikwenda hospitali na pamoja na mazingira ya maumivu na matibabu aliyokuwa nayo mwenyekiti Freeman Mbowe, RPC alitaka kuzungumza naye, na pamoja na hali iliyokuwepo alizungumza naye. Walienda eneo la tukio, yani kwa maana ya RPC na timu yake ilikwenda eneo la tukio, lakini RPC mwenyewe alizungumza, alijua undani wa tukio mapema sana. Ndio maana akatoa ile taarifa ya awali ya kukiri, akikubali, akitambua kwamba mwenyekiti Mbowe amefanyiwa shambulio. Na katika hatua ile RPC ambaye kama maelezo ambayo yalikuja kutolewa baadaye ya uongo kuwa mwenyekiti alikuwa amelewa, sijui ameanguka, kama RPC amemuona mtu aliyeshambuliwa, amezungumza naye, kama angekuwa amelewa, RPC angekuwa mtu wa kwanza kwenye press conference yake kutoa kauli aliyoitoa. Lakini kwa sababu aliutambua ukweli kwa wakati ule, yeye aliamua kufanya propaganda ndogo tu ya kuhamisha mjadala kwamba tukio hili si la kisiasa, lakini anakiri kwamba tukio kweli ni shambulizi. Sasa nini kilitokea baada ya hapo? Wakati ukweli huo wote ukijulikana na mambo mengine yakiendelea, kukaamua kufanyike sasa utaratibu wa kuhamisha mjadala. Na huu utaratibu ulianzia bungeni. Nataka kuweka rekodi sawa sawa tu kwamba jeshi la polisi awali lilitoa kauli ya kukiri kwamba mwenyekiti amevamiwa, ameshambuliwa na watu wasiojulikana, ila likakataa kuhusisha na siasa. Baadaye, baada ya bungeni, spika wa bunge na wabunge waliopangwa kusema.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.